Sasa hapa tutaonyesha mfano tu. Kwa mfano mie nimevaa mask ya kitambaa, nimeenda na pirika zangu huko mjini mpaka nimerudi nyumbani au nimeingia sehemu nataka kuivua hii mask. Tunakumbushana kwa hii mask ina faida moja, kwa yule aliyekukalia mbele akienda chafya au akisema matemate yanaweza yakaingia hapa mbele, kwa sababu yeye ndio mnaangaliana uso kwa uso. Kwa hivyo wakati wa kuivua ukikamata hivi, maanake tayari maambukizi inawezekana ishaingia kwenye vidole. Kwa hivyo tuwe very careful. Kwanza idea sasa, kabla ya kuivua, kama inawezekana uende kwanza unawe kwa sabuni, maji ya mtiririko kama tulivyoambiwa na WHO, sekondi 20 angalau. Halafu kwa hivyo mikono yako itakuwa sasa tayari misafi. Halafu unaikamata huku nyuma unaivua. Kwa hivyo pale ambapo tuna wasiwasi kuwa pana infection utakuwa huja pakamata. Sasa kikawaida ukiwa umeenda mfano marikiti au umeingia kwenye daladala ukaamua kuivua, hii nikishaivua kwa mfano vile umeivua uzuri, lakini naitia kwenye mfuko, kwa hivyo nitaanza kuikunja kunja. Nikianza kuikunja kunja, maana vidole vyangu tayari vinakamata ile infection iliyokuwepo. Halafu naitia mfukoni. Wakati wa kuitoa tena siwezi kuchagua kuwa lazima nikamate huku kwenye kishiko. Kwa hivyo pia nakamata pale pale tena kwenye maradhi. Kwa hivyo ikiwa pia si mwangalifu wakati wa kuivaa, wakati wa kuivua, pia unaweza ukapata ukawa umevaa mask lakini bado ukapata maambukizi. Kwa hivyo tusisahau uzuri hasa ukiamua leo naenda zangu mjini, na hasa kwa sababu tumeambiwa tusitoke, ujitengenezee safari yako moja tu. Mie naenda zangu marikiti kisha narudi nyumbani. Kwa hivyo tangu nyumbani unavaa mwenyewe uzuri, unaenda zako marikiti, unanunua kila kitu chako, hujaivua hapo. Kama umepanda daladala, umepanda, umefika mpaka marikiti, umenunua unachotaka, unarudi kwenye daladala yako, hujavua bado. Ukifika nyumbani, unaenda kwenye maji, unanawa kwa sabuni yako, unaivua. Kama tulivyosema, hujaikamata bado hapa mbele. Ndio hii unaichukua, unaitia kwenye maji ya kuiroweka. Kama utapata Dettol itapendeza, lakini sio lazima. Muhimu awe maji na sabuni. Angalau kikawaida wanasema 1 hour 2 hours unaiweka. Ukiwa unazo mbili, ina maana hata ikitokezea safari ya dharura, ile ya pili unayo unaitumia. Kwa hivyo tujitahidi, mtu ukitoka nyumbani unavaa maski yako, huivui mpaka umerudi nyumbani. Ukiivua vua njiani, manake nafasi ya kupata infection na wewe pia bado inakuwepo.